Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Huu ulikuwa muda wa kwenda vitani. Kila mtu anaenda vita, na yeye ndio amiri jeshi mkuu ambaye anatakiwa awe every time katika field kufuatilia what's going on, makamanda gani wanakaa wapi, nini kinafanyika nini. Wakati wenzake wanaingia eneo la hatari la vita, yeye anaingia eneo la burudani, eneo la kuenjoy. Maandiko yanasema wenzake wameenda vitani, yeye akabaki. Katika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani. Unasikia wakati wafalme wanaenda wapi? Wakati wafalme watokapo kwenda vitani. Daudi yeye akwenda, akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakaunusuru Raba. Lakini maandiko yanamaanisha, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Maandiko yanasema pale juu kwamba mwanzo wa mwaka, wakati ambapo wafalme wanakwenda vitani, wakati ambako wafalme wanatakiwa waende vitani, yeye badala ya kwenda akatuma tu watu, yeye akabaki kujivinjari. Kuna watu hawaendi kanisani, kuna watu hawana kipaumbele chochote na Mungu. Siku kama ya leo Jumapili, kuna watu wako kanisani, nyumbani hawako kanisani, wamekaa tu. Nini? Wanaangalia TV. Kuna watu hapa siku timu fulani ikiwa inacheza na ni timu yake, Jumapili hiyo kanisani umuoni. Nini? Yuko mpirani. Bwana, unajua sasa ule muda wa kanisani ndo muda ambao timu inacheza. Na mimi sitaki kupita hata sekunde. Nataka nione kila kitu, kina Ronaldinho, sijui kina nani wale wanapiga piga mpira, kila kitu nione. Muda wa Mungu anawapa kina Ronaldo, sio Mungu. Kwa hiyo Ronaldo amechukua nafasi ya Mungu. Manchester imechukua nafasi ya Mungu. Yanga imechukua nafasi ya Mungu. Niliona wiki iliyopita, Yanga ilicheza wiki iliyopita. Nilikuwa mahali kazi zimesimama. Yaani watu wako kazini, lakini wametoka kwenye maeneo ya vitu vyao vya kazi, wako kwenye skrini wanafuatilia. Sasa watu, yani hata kazi zimesimama, kazi za Kaisari kwa ajili ya Yanga na Simba. Akikosa chenga kidogo, akakosa, jamani, jamani, mpaka wanajisahau kama wako kazini. Alafu ndo jamani, jamani, tu kazini. Nikaangalia nikasema, jamani, ushabiki huu ungegeuzwa ukawa ushabiki wa Yesu, ukawa ni ushabiki wa kumshangilia Mungu, ukawa ni ushabiki wa kumtafuta Mungu, mbona ingekuwa mambo makubwa. Nikaona mwisho wa mpira timu ikafungwa. Timu gani ndio ifungwa? Hata sielewi mambo ya mpira. Gani ndio Yanga ndio ifungwa au Simba? Yanga ndio ifungwa. Eh? Yanga ndio ifungwa moja. Haya, wataalamu hao. Yanga ilifungwa moja. Akawepo kijana mmoja, walirekodiwa na waandishi. Alikuwa analia machozi. Sio ile ya kimya kimya, yani ile ya kupiga kelele. Na ni mwanaume, sio msichana, mwanaume ambao anasema wanaume hawalii. Alikuwa analia kama mtoto mdogo. Wanamuuliza waandishi, nini? Mimi siwezi kukubali, mimi siwezi kukubali. Mimi haiwezi kufungwa hivi hivi. Jamani. Kwa hiyo wewe una hapo kuna mkono tu wa mtu hapa, kuna mkono tu wa mtu hapa.
Timu yangu haiwezi kufungwa hivi. Analia. Mimi nikasema jamani, machozi haya yangekuwa ndio yanalia kwa ajili ya kuwalilia wenye dhambi, kuwalilia watu waje kwa Yesu. Lakini bahati mbaya yanalia kwa sababu Simba haijapata goli. Simba imefungwa. Priority iko wapi? Kwa hiyo wako watu kabisa ambao mambo ya Mungu hawana haja nayo, mambo tu ya kawaida. Sasa unapoacha kuja kanisani kwa sababu ya vitu vyako mwenyewe, unapunguza nguvu za Mungu. Ni sawa na mtu ambaye ana simu lakini huwa hachaji. Simu isiyo na chaji inaishije? Na ndio maana niliwauliza wiki iliyopita, siwaoni Bible study, mahali ambako ndio tunajifunza neno, tuna recharge our spiritual battery. Wewe unaishije kiroho? Unaishije kwa kachaji ka wiki moja, kwa siku moja ndio wiki nzima? Kwa hiyo kama hauchajiwi huku, kuna mahali unachajiwa. Kama uingizwi kwenye plug ya Yesu upate nguvu za Yesu, kuna mahali utakuwa charged kwa nguvu hizo za huko. Ndio maana watu ambao hawaji kanisani wako dhaifu kiroho. Akipatwa katatizo kidogo, kajaribu kidogo, chali. Akipata tatizo kidogo ni kukufuru. Akipata tatizo kidogo amemwacha Mungu kwa sababu ya jaribu. Ana stamina. Stamina inapatikana hapa kanisani. Biblia inasema wala msiache kukutanika, kwa sababu tunapokutanika hapa ndio tunatiana nguvu. Utalisikia neno, neno litakuingia, neno litakupa nguvu. Shetani akija na majaribu yake unamshinda kwa neno. Sasa kama una neno unamshindaje? Lazima utashindwa. Lazima utashindwa. Asante. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 16. Wakorintho wa pili 4:16. Maandiko yanasema kwa hiyo hatulegei. Ambao hawalegei ni hawa ambao wamezibeba nguvu za Mungu. Hawawezi kulegea. Yaani huu ni wakati wa matatizo makubwa ambayo yanamlegeza kila mtu. Lakini hapa anasema kwa hiyo sisi tuliokuwa na stamina ya Mungu hatulegei. Bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Hata kama kwa nje nitaonekana nimechakaa, kwa nje naonekana na matatizo, sina hata nauli ya kazini, sina hata chakula, sina hiki, sina hiki, naonekana kama umefilisika. Unaambia ukiacha wokovu, ukifanya hivi, ukafanya rushwa mbili tatu, ukafanya mambo ya kubangaiza hapa na pale kazini, utapata hiki na hiki. Lakini unasema mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka, I don't compromise. Utu wako wa nje unaonekana umechakaa, lakini utu wa ndani, ile stamina inayokufanya pamoja na matatizo bado wewe una survive, ni stamina ya utu wa ndani ambayo unajengwa. Kulova yuko hapa, Timothy Kuloa. Kuloa yuko hapa. Njoo, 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 njoo. Ehe. Maandiko yanasema, naurudie tena mstari. Wakorintho wa pili 4:16. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Siku moja nilipokea simu ya huyu ndugu akiwa amekamatwa na polisi na kuwekwa ndani. Kanipigia, mchungaji, nimekamatwa. Na walipomkamata wakamtaka atoe rushwa kwa kosa ambalo hajafanya. Alikuwa mahali amekaa anakula, wale wakaja wakasema nyinyi wazurulaji, tunawakamata. Sasa mtu anawezaje kuzurura Kariakoo? Hivi sehemu kama Kariakoo unawezaje kusema huyu mzurulaji? Tena asubuhi wakati wa kazi. Maana angalau unakuta saa 5, saa 6, saa 7 usiku. Unawezaje kumkamata mzurulaji Kariakoo saa 4 asubuhi na umemkuta anazurura kwenye hoteli?
Ya chai. Anazurura hotelini. Lakini alikamatwa. Ukitaka utoke hapa, achia mlungula kidogo, tunakuachia. Akasema mimi nimeokoka, rushwa sitoi. Ah, unajifanya wewe mjanja, sasa nakukomesha. Wale ambao walitoa rushwa mambo yao wakaachiwa haraka haraka, wewe nenda, wewe nenda. Huyu alipata msoto kule ndani muda mrefu, masaa mengi tulihangaika hapa, kina Yona, kina nani, tuma tuma watu, chukua barua serikali za mitaa kwenda kuweka dhamana kule nini, siku nzima yuko kule ndani. Maandiko yanasema hivi, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kile kitendo chake cha kuteswa, kuwekwa gerezani, sijui kuwekwa kule rumande na nini na nini, utu wa nje unachakaa. Vua viatu, weka simu kule, vua shati, fanya nini, ule ni utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unaimarishwa, kwamba niko hapa kwa sababu nimekataa kutenda dhambi, nimekataa kutoa rushwa na sitatoa. Mungu mwenyewe atanitoa. Kufikia jioni, na yule bwana alikuwa amemwambia, wewe, mimi na wewe nakupeleka mwenyewe mahakamani, sitaki uende sina askari, yani mimi nitajiombea ruhusa mwenyewe nipeleke mahakamani ili nikajue maelezo nitakayoenda kutoa, sababu alikuwa amekusudia huyu akaozee huko ndani, huyu sio kutoka leo wala kesho. Lakini jioni malaika wa Bwana akaenda akamtoa. Barikiwe sana. Hakulala hata kulala ndani, lakini akatoka. Lakini alikuwa yuko tayari hata alale, hata kama ni kulala alale. Utu wa ndani uko imara. Maandiko yanasema atulegei. Kama hujaimarika kiroho, unaona tu njia rahisi bwana, kuliko kuwasumbua, wape tu. Siku moja nilienda Mbeya, nikapokelewa na mchungaji mwenyeji wangu. Sasa kutoka airport. Sasa kuna spidi, akawa anaendesha zaidi ya 50. Na kweli anakosa, askari akapiga mkono na akamuonyesha nani ile nini ile kamera lile overspeed. Bwana mzee, overspeed. Ananiambia, mtumishi hapa sasa nimepatikana hapa. Basi ameenda na nani huko, nikaona anaingia mfukoni kimya kimya, anatoka na hela, anapeana na trafiki pale. Naona trafiki anacheka na yeye anacheka, wanaagana. Ah, bwana mzee, basi wewe endelea, ila angalia mbele huko kidogo, mwendo dhibiti dhibiti mbele kweli. Akaja mle ndani, nikamwambia vipi, mmemalizanaje? Akaniambia, unajua mtumishi, haya mambo wakati mwingine haya inabidi tu kujiongeza. Inabidi tu kujiongeza, maana nikaona hapa bwana, jamaa wasumbufu. Hawa dawa yao kisha wewe pige tu virushwa vidogo vidogo, mpe 10 ngapi, basi anakuachia. Pastor, mchungaji yuko tayari ku compromise kwa ajili ya kuulinda utu wa nje asipate usumbufu. Hiyo inaonyesha hakuna stamina ndani. Ukiwa na stamina ndani utasimama na kusema no, tena kwa ujasiri. Na huko unamwangalia usoni, unamwambia hiyo story. Kwani utoi? Mimi nimeokoka.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.